Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tuendelee kusikiliza maisha ya watakatifu. Ikiwa leo ni Julai 23, ni Mtakatifu Brigita wa Sweden. Huyu alikuwa mtawa na mwanzilishi wa shirika. Brigita alizaliwa katika nchi ya Sweden mwaka 1303. Alifiwa na mama yake mapema sana. Akiwa na umri wa miaka 7, mama yake alifariki. Bikira Maria alimtokea karibu na kitanda chake akamvika kichwani taji zuri. Siku nyingine alimuona Mwokozi amefungwa msalabani akitokwa damu mwili mzima. Yesu alimwambia, "Mwanangu, unaona jinsi gani watu wanavyonitendea kwa dhambi?" Brigita alimjibu, "Nani anakuumiza vile?" Yesu akamjibu, "Ni Wakristo walionidharau na Wakristo wenye moyo baridi wasioitikia mapendo yangu." Mtoto huyu mtakatifu aliogopa kukaa kivivu. Siku zote alikuwa akifanya kazi fulani nyumbani au kushona nguo au kufua. Alipopata umri wa makamu, aliolewa na Ulfo, gavana wa katika nchi ya Sweden. Alizaa watoto wanane, naye aliwalea watoto wake Kikristo kama ipasavyo mama Mkristo. Aliwafundisha kumpenda Yesu na Maria, kuogopa dhambi na kufanya kazi wasipate vishawishi vya shetani. Alikuwa mwanachama wa shirika la Mtakatifu Francisco. Mume wake alipokufa, aliwagawia watoto wake urithi wote ili yeye apate kumtumikia Mungu. Alianzisha shirika la Brigita. Bwana wetu Yesu Kristo alimtokea mara nyingi, alimfumbulia siri za moyo wake, na kwa amri ya Mwokozi alikwenda kukaa Roma, Italia. Kila siku alitumwa na Mungu kwenda kwa Baba Mtakatifu kumwarifu maneno alivyoambiwa na Bwana wetu. Aliandika vitabu vingi akieleza maisha yake ya kiroho. Mwisho alikwenda kuhiji Yerusalemu kutazama mahali patakatifu alipoteswa Kristo na kufanya kitubio. Baada ya kuhiji alirudi Roma na punde kidogo alikufa mwaka 1373. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1391. Mtakatifu Brigita wa Sweden, utuombee. Nakutakia siku njema.